Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. Ayuha alhadirin, tupo katika mlango wa afya. Kuna kitu kinaitwa sakam au sukuma afu maradh afu alam au wa'ak, wa'akan shadida. Zote hizi zina maana yake, japo kwa Kiswahili yote yanaitwa magonjwa. Na magonjwa yapo ya aina nyingi sana. Kuna ugonjwa wa ukimwi, kuna ugonjwa wa gonolia, kuna ugonjwa wa kisonono, kuna ugonjwa wa UTI, urinary system, kuna ugonjwa wa figo, kuna ugonjwa wa ini, kuna ugonjwa wa bandama, kuna ugonjwa wa moyo, kuna ugonjwa wa utumbo, vidonda vya tumbo, kuna ugonjwa wa TB, kuna ugonjwa wa kifua na kifua kikuu na athma, pumu, kuna ugonjwa wa ugoro, mgoro, bawasiri, kuna ugonjwa wa mkanda wa jeshi, kuna ugonjwa wa matende, kuna ugonjwa wa malare wa macho, kuna ugonjwa wa kisonono, kipindupindu, mdudu wake amekaa kama shilingi. Kuna ugonjwa wa fungikuvu, mapunye. Kuna ugonjwa wa plasmodium, amekaa kama vijiharage viwili hivi, malaria. Kuna ugonjwa wa typhoid, kuna ugonjwa wa homa ya ini, kuna ugonjwa wa manjano, kuna ugonjwa wa amoeba. Amoeba, mtu anapata choo kama majani, hakisagwi. Kuna ugonjwa wa henia, tezi dume, na henia na ya wanawake ipo. Kuna ugonjwa wa ngiri na kuna ugonjwa wa chango na buba na degedege na kifafa. Kuna ugonjwa wa baridi tumeutaja juzi, stroke. Kuna ugonjwa wa kukauka damu mwilini, damu inakauka, mtu anaishiwa na damu. Kuna gout, fibroid. Kuna ugonjwa wa maungo yanauma sana, hasa kwenye joint, kuisha ute. Na kuna uvimbe katika kizazi, na kuna ugonjwa mbaya wa kensa, waliyadhu billah. Kensa, kuna kensa ya ulimi, kuna kensa ya ngozi, kuna kensa ya titi, kuna kensa ya shingo ya kizazi, kuna kensa na kensa na kensa. Kuna kensa ya tezi dume, na hii inawaondosha watu sana. Magonjwa mangapi hayo? Kuna ugonjwa mmoja hamjautaja, hamujui, unaitwa COVID-19, coronavirus. Kuna ugonjwa wa mafua ya ndege, kuna ugonjwa wa mafua makali. Na hivi vitu vina sababu yake, na hivi vitu vina kinga yake. Japo unaweza ukajikinga ukapatwa, lakini Allah akikadiria upatwe utapatwa, na akiwa hataki usipatwe hupatwi. Kuna vitu vya kuepuka katika maradhi, lakini pia Kuna ile ugonjwa unaanza taratibu, baadaye ukiwahi unapona, na kuna tahadhari na kuna dawa zake. Sasa sijui mnataka tuongelee ugonjwa gani au niongelee jumla jumla tu? Ndo tunajifunza tiba ya Mtume Muhammad ili tuusaidie umma. Kuna ugonjwa namba 1 unaitwa upungufu wa kinga mwilini, ndo kirefu cha ukimwi, HIV. Huu ugonjwa unaenea kwa njia ya damu. Umeelewa jamani? Ni ugonjwa ambao asilimia kubwa unapatikana kwa kujamiiana, hasa watu wakiwa hawapo waaminifu katika ndoa. Kwa hiyo ni ugonjwa hasa wa wazinifu. Kinachohitajika tuepuke zinaa. Zinaa ina maradhi, ina madhara mengi sana. Ukisikia kasura al-umr au yurithu al-faqra, huko tutaenda mbali, lakini unapunguza umri. Ile yenyewe tu nuksi yake inapunguza umri hata usiwe na ukimwi. Lakini pia njia kubwa ya kupunguza maisha ni kuwa mwathirika. Kwa hiyo njia ya mwanzo ni hiyo. Alafu angalieni miujiza ya Allah. Sallu ala alhabibi. Niangalieni nikuambieni kitu kimoja. Hatuna usalama ila kuacha yaliyoharamishwa na Allah. Virus wa HIV akiingia katika mwili wa mwanadamu, tap kwa watu kushea shuka moja, kama una mchubuko na yule mwathirika na mchubuko mkapata. Na HIV ina dalili nyingi: macho njano, ulimi ukawa kijani, utando mweupe huku mdomoni. Nisikilizeni jamani, mjue hizo dalili basi. Mabega kunyanyuka juu, mtu kuwa na hasira, kuendesha sana, yani tumbo la mchafuko na mchafuko wa ngozi, mapere mara kwa mara, kujikuna hovyo, na nywele kubadilika rangi, kukosa rutuba zikawa manjano, na ngozi kupauka na kukosa nuru. Hizi ni katika dalili za maradhi ya HIV yakiambatana kuleta kifua kikuu. Haka kamdudu haka, haka kamdudu haka. Baadhi wanasema ule mpira tunaotumia salama kondom. Baadhi wanasema ile inazuia maradhi ya zinaa, inazuia gonoria, inazuia kaswende, inazuia UTI, kwa sababu ukimkuta mwanamke na UTI ukiingia kule na wewe wapata. Na mara nyingine ikazuia huo ukimwi, lakini kwa asilimia fulani, kwa sababu hudai walioifuatilia ina matundu ile madogo sana, lakini lile tundu lake ni 0.08 na yule mdudu udogo wake ni 0.05. Unaonaje? Anapita apiti. Kwa hiyo sisi hatusemi kama unampenda utamlinda. Sisi tunasema kama utampenda hutamzini. Utapima naye kwanza afu ufunge naye ndoa. Hakuna shortcut. Hakuna njia ya kuhalalisha zinaa. Kile kimdudu kikiingia kule katika mwili wa mwanadamu, kule kuna walinzi wa damu wanaitwa seli hai, na kuna seli hai nyekundu za damu, kuna seli hai nyeupe, kuna seli hai sahani. Hawa ni harasa. Yoyote atakayeingia katika mwili, mnanielewa vizuri?
Anashambuliwa. Ndio maana mara nyingine ukapata maradhi malaria, hujanywa dawa homa ikaondoka. Sallu ala nabii. Ina maana malaria haiji isipokuwa inaletwa na wadudu wake wanaitwa Plasmodium, na hawa wanaletwa na mbu jike anaitwa Anopheles. Ana mkunga wake ule, akichoma anafyonza, anamchukua Plasmodium afu analeta kwa mwingine. Basi yule Plasmodium akiingia huku huzalikana na kukua. Sasa sikiliza laana iliyokuwepo. Yule mdudu wa HIV, hebu tuseme HIV, yule akiingia katika mwili wa mwanadamu haji katika umbile lake. Angalia, ukijua hapa tumetaimiwa kweli kutokana na zinaa, mpaka maneno ya Mtume Muhammad yathibiti. Akiingia haji katika lile umbile lake. Allah, akiingia ana uwezo akajibadilisha akawa kama wale seli hai wekundu wa damu. Kwa hiyo akitaka kumshambulia wanaona rafiquna, sahibuna, jamaa yetu. Kwa hiyo anakaribishwa. Sasa angalia, akishakaribishwa anaanza kufanya kazi ya kuzalisha kwa haraka wadudu wenziwe. Wameingia milioni 1, tahamaka wanakuwa milioni 2, milioni 3, milioni 4. Ukisikia CD4, yani maana yake tunakusudia wale wadudu wa damu, wale ni kama wadudu walinzi. Nisikilizeni kwa makini sana. Cha ajabu, wakiingia wadudu wengine, TB, fungikuvu, marale, HIV, kisonono, kipindupindu, wakiingia hawa vairasi wa ukimwi wanaenda kuwapokea, wanawapa ulinzi, ingieni tuushambulie huu mwili. Na vita vya mwanzo ni kuanza kula seli hai. Sasa basi wanatulia kwanza, wakishajiona washakuwa kundi kubwa na wametengeneza mazingira ya kumuingiza mdudu wa malaria, mdudu wa kifua kikuu, sijui nini sijui nini. Ndio maana mtu wa ukimwi haishi mafua. Wakishajiona washakuwa wengi, wana change, wanabadilika umbile lao, wanaanza vita. Vinapiganwa vita, vinapiganwa, wanashambulia walinzi. Sasa ile vita wakati inaendelea katika mwili pale, sasa ndo na wewe unaanza kuwa hauko vizuri, usingizi unakosa. Na mtu wa HIV, haya maneno sitarudia tena, usiku huwa anapata joto kubwa sana. Mtu yoyote mwenye maradhi haya usiku, hata kama iko sehemu ya baridi, anajisikia joto kali, kwa sababu usiku wale wadudu ndo wanakula hasa. Ndo maana ile dawa yetu ya CD4 tukimpa mtu, dalili ya mwanzo hupata usingizi mzuri, hapati joto kali. Maradhi mabaya sana haya, sayyil asqam, kama hadithi ya Mtume ilivyosema, maradhi mabaya. Sasa vita ile ikipiganwa, mara nyingi hawa seli hai si wana wazima kwanza, wako fiti kama Allah alivyowajalia, basi wale wadudu wanashindwa. Wakishindwa, tunakufa sasa. Wakiona wanashindwa, wanachenchi, wanafanana na wao. Kwa hiyo wakitafutwa maadui hawamo, inaonekana maadui wameondoka. Hebu angalia hii hidaa yao, innal ma'arakatu khid'a. Mtume kashasema vita ni udanganyifu. Angalia huu uongo wao, hadaa zao. Basi seli hai zinatulia, huyu jamaa wanaanza kujizalisha, sema aisee, safari hii vita tumeshindwa, lakini inshallah tutashinda. Basi pale inaendelea ile hali ya mapambano, wanatulia. Sasa wakitulia, unakuta na wewe unajiona kama mzima, mtu anaanza kunenepa. Pale mapumziko yapo, damu haishambuliwi, hawafanyi kazi, lakini wanaweka mazingira kumleta malaria ili adhoofishe mwili. Mwisho amekuwa jeshi kubwa zaidi, vinaanza vita tena. Ile vita sio ya maskhara, mara tahamaki, mpaka wewe mwenyewe unaanza kuishiwa na nguvu, homa kitandani. Ukishakuwa homa, mwili unauma viungo vyote. Unauma nini wewe? Unauma nini wewe? Sasa pale mpaka inafikia stage unapewa dawa. Sasa ile dawa mara nyingi inakuwa ni kali.
Ikishakuwa kali inarewesha hawa wadudu wa HIV wanalewa na ile dawa, na seli hai nazo zinalewa. Pale kidogo unasimama, leo nitaenda Kariakoo, niko fiti. Ukijiangalia, niko fiti, shakuisha we. Unanyosha miguu kidogo. Unanyosha miguu kidogo. Baadaye wakishaacha kulewa wanaandaa jeshi zaidi, kila uchao wanaandaa jeshi. Hivyo limekuwa baadaye jeshi kubwa, linaanza kupambana na wale wadudu mpaka seli hai mwisho wa siku wanashindwa kabisa, mpaka wanauawa wote. Na seli hai wakiuawa tu, na wewe unaondoka katika dunia. Ndo unamkuta mtu sasa pale kakonda, yuko hoi taabani, unaona miguu na kichwa tu. Na mara nyingi mwisho mwisho mgonjwa wa ukimwi anakuwa na hasira sana. Mgonjwa wa ukimwi mara nyingi mshana sawa, anakuwa mwembamba sana, kinabaki kichwa, hata kichwa kinakonda. Ni ugonjwa mbaya sana, ama ni ugonjwa mbaya sana, ni ugonjwa mbaya kweli kweli. Na ndio maana huambukizwi kwa mbu ili usipate sababu. Mbu anaweza akamwambukiza mtu busha, lakini sio ukimwi. Kwa sababu akimnyonya yule mdudu wa ukimwi tu, yeye mwenyewe anapoteza maisha. Uaminifu, kukaa mbali na maasi machafu, kuepuka vishawishi. Na hivi sasa vijana wadogo wadogo wanapatwa na mitihani. Na kama wewe umeshindwa kuvumilia tendo la zinaa, ukilifanya hilo tendo sasa ukiwa na ukimwi ndo kabisa ni haramu kwako, kwa sababu kila ukilifanya lile unashuka sana nguvu yako katika mwili na wadudu wanatafuna. Huu mwili hauwezi tena shughuli kama hizo, utaweza kulala tu ha. Na hata stress, hofu itakuondosha. Kwa hiyo ni maradhi ambayo ni mabaya sana, ni maradhi ambayo ni mabaya. Kwa hiyo kinga yake ni kama hivyo, watu wasitumie vitu vya ncha kali, usitumie na aloathirika mswaki kwa pamoja. Watu wawe waaminifu. Baba anarukaruka huko nje, hasa wanaume wenyewe wanajiita watu wa kujitolea muhanga, wanaingia hovyo hovyo, kichwa kichwa. Ukimuuliza kwa nini unafanya hivyo, kwani nani kaja kulinda dunia? Haya maradhi mabaya, utakuwa umevunja ndoto zako zote na ushehe wako utaonekana hamna tena. Shekhe afuka na wapo wameumia, wameumia watu. Kwa hiyo tahadhari ya mwanzo, mmenisikia jamani? Tupeane mikono kwa mtu ambaye hajachubuka, tuhagiane, tukumbatiane, ni sunna, lakini pia na mazingira tutizame. Hata Uislamu kulalia watu shuka moja from nowhere haifai. Hata watoto wako kuwachanganya na watoto fulani tu wacheze si sawa, huwezi kujua michezo yao. Watoto wengine wana michezo michafu na wameathirika mapema na athari hizo wamezaliwa nazo kutoka kwa wazee wao. Hata mtoto wa dada yako ni ndugu yako, ni mjomba wako, lakini ana baba yake na baba yake ana mizunguko yake. Kwa hiyo ni vizuri ukatengeneza kitanda cha super banko chumbani kwako. Wakija wageni wa ndugu yako, watoto wako kama watalala staha ya chini, wao waweke juu. Pia sio vizuri watoto kuwalaza. Mara nyingine mtoto kwa babake kapata maambukizi kwa sababu baba hana utulivu, alafu akiingia bafuni toilet anapiga mswaki, anapiga mswaki na mtoto naye anachukua mswaki ule ule anapiga. Si uchafu kwa sababu ni mwanae. Mume apige mswaki wa mkewe, na mara nyingine unachukua wa mtoto unapiga, hakuna neno. Lakini kama wana maambukizi naweza ikaleta hatari, fizi zinatoka damu mara nyingine. Mmenielewa jamani? Hadhar, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu kabla ya hatari. Haya, naomba leo maswali tofauti kutokamana na maradhi mbalimbali, kama ni dalili ya madonda ya tumbo au majini. Kila mmoja atengeneze maswali yake japo mawili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu Sheikh ni maradhi haya ya upungufu wa kinga mwilini. Je, mtoto ameambukizwa kupitia kwa wazazi wake, Katika kuishi kwake itamwathiri sana, ama atakuwa na seli zake bado zina nguvu zikampa uhai mrefu kidogo? Maradhi ya matende anaambukizwa na mbwa Anopheles, eh? Si ndio hivyo?
Unasema busha,
Ndio busha.
kuna design ya mbu anaambukiza, sio anu.
Sawa sawa.
Tende usomi ataje, atasema sababu yake.
Okay. Je, ile inategemea sehemu husika, mazingira, ama kwa sababu kuna watu wengine unaweza ukatembea na usione hata mtu na maradhi kama hayo, aidha busha ama hiyo matende. Je, inategemea na mazingira ya mji ama ni kadari tu?
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Haya maradhi tunayoyazungumza si kwamba yameanza leo ghafla, hata zamani yalikuwepo, ila watu walikuwa hawayajui. Kama haya maradhi ya ukimwi watu walikuwa wakiyaita maradhi ya ukoongo wa chura, walikuwa wakiyaita ukongo wa chura, tena walikuwa wakiita Wasambaa hivyo kwamba huyu anaumwa ukongo, lakini kumbe ni ukimwi, kwamba chura ana maradhi fulani ndo haya yanampata mtu. Shekhe, wapo watoto ambao wamezaliwa na maambukizi. Tunamshukuru Allah, hivi sasa taaluma imekuwa juu, kuna njia mbalimbali watu wanazitumia, na mimi nawajua watu zaidi ya mmoja ambao maishani wamekuwa na haya maradhi tokea wachanga wananyonya mpaka leo wamekuwa watu wazima na kazi zao, lakini haya maradhi wanayo. Na hapa umeongea kitu kikubwa, kwa hiyo nipeni masikio. Miongoni mwa njia watu huenda mpaka nchi za mbali au hospitali kubwa, wanabadilisha damu, wanatoa damu chafu wanaweka safi. Ndio maana kuna baadhi ya watu namkuta leo ana jeraha huku tena huku. Wengine tumeletewa vidonge hata hapa kwetu Tanzania viko, na alhamdulillah serikali inatoa bure. Hivi vinaitwa vidonge vya CD4, inaongeza CD4 na watu wanapata kuishi, wanarefusha umri alhamdulillah. Na watu hugundua hivi baada ya kukwama. Kwa hiyo mtu akizaliwa akifuata masharti anakaa vizuri, na kuna baadhi ya jinsia wakipata maradhi haya anaweza akakaa sana asijijue, kama wanawake. So mwanamke ana tenki kubwa sana la reserve, na reserve inakaa mfumo wa mafuta. Kwa hiyo mwanamke anaweza akaolewa na mume akamwambukiza, mume wa kwanza akafa, akaolewa na mume wa pili akamwambukiza yeye, yule mume akafa, mpaka mume wa tatu bado mwanamke ni mzima. Anachukua muda mrefu sana mwanamke. Halafu nisikilize, kuna watu wengine inshallah kheri dawa hawatumii, lakini Mwenyezi Mungu kawajalia zile CD4 zao zina nguvu, na mimi nimelishuhudia jambo hilo. Yuko bwana mmoja alinijia kutafuta ufafanuzi wa jambo hili ili apone moja kwa moja, na akaniambia, mimi hili jambo kwa sababu wewe ni shekhe, nimeona hizi dawa tunaweza tukapata kwako, lakini sikuwahi maishani kujitibia jambo hili. Tena historia yangu ipo kama ifuatavyo. Niko na mke wangu. Wakati niko na mke wangu nimemuoa, nikampeleka kliniki. Ndio maana leo kliniki siku ya kwanza inshallah kheri lazima uende na mkeo ili mkapimwe. Tunashukuru sana serikali kuweka na kuboresha vitu kama hivi vya afya, alhamdulillah. Usinune ukiambiwa twende hospitalini. Wanaume wengi hawapendi kupima, sijui wana matatizo gani, hawajiamini. Kama unahangaika utapima. Yuko binti mmoja ananiambia, bwana mimi siolewi. Nikamwambia kwa nini usiolewe na uzuri wote uliokuwa nao mashaallah? Ambia kila mwanaume tukifika kwenda kupima anakimbia. Lazima mara kwa mara ujifanyie vipimo kujua afya yako mapema. Basi bwana yule bwana kwenda hospitalini, mkewe ni mjamzito, Kupimwa mke ana maambukizi na huyu bwana ana maambukizi. Sasa akasema hatukujua nani kamletea mwenziwe. Basi nikaishi na mwathirika mwenzangu, tuliambiwa tuanzishe dozi, tuchukue dawa. Tulikunywa siku ile ya kwanza, hatukufuatilia kwa taarifu yake. Washakwenda miaka ya kuhesabika, na yule mtoto walimnyonyesha, bila shaka atakuwa amepata maambukizi. Damu yao ni kali sana. Yule mtoto wakamchukua wakamuingiza tahfidhi, maana kawamwari mpaka kaingia tahfidhi, kahifadhi Qur'ani, lakini hawajamwambia kitu. Anasema sisi tukiumwa ni homa ndogo ndogo, mafua kidogo basi, lakini hali yetu ni hiyo na tuko safi, na tuko safi. Nikamwambia kitu kimoja tu, umekosea. Huyu mtoto kumpeleka hiyo boarding ya Kiislamu, walimu hawajui kama hiyo hali imempata mtoto ataambukiza wenziwe, basi wacha nikamtoe. Nikamwambia naam, naam. Ilikuwa zamani, huyo bwana alinijia tu from nowhere, na hata sijui yapatikana wapi kwa sasa, na nilimtizama yuko vizuri, lakini watu wa hivyo ni bahati ya mtende. Umeelewa sasa sawa eh? Kwa hiyo kurefusha siku inawezekana, lakini kwa masharti. Miongoni mwa masharti ni kuacha, nitumie lugha kali kidogo, ngono zembe. Na ngono ni ugonjwa, ukiuanza kuuacha kibarua, illa ma rahima rabbi. Matende Sheikh, busha linapatikana kwa mambo mengi. Kwanza ni maradhi, kuna mshipa unasababisha hilo, na ngiri ziko za aina hii, kuna ngiri ya juu na ngiri ya chini. Yule ambaye akishikwa kukiona baridi anaumwa chini ya kitomvu, huyu hawezi kupata ngiri maji. Na yule ambaye hata baridi mimi tumbo aliniumagi hata nichelewe kula, ana dalili ya kupata mshipa maishani. Sasa baadhi wanakata kabisa mapema, wafanye operesheni ya ule mshipa, usitoe maji ukaleta lile busha. Na lile busha lina kazi kubwa, lile la wakama kichwa na utumbo unakuwa mle, na mtu likimshika anakuwa anaendesha, anapata tabu sana, maumivu makubwa. Hata gari likipita anahisi lina nguruma mle ndani. Ule ukikushika pahala unashuka kwa ghafla, yani ule ulivyo tabia yake, yani hujawahi kuwa na hilo tatizo, lakini unashuka ghafla tu hiyo siku, kana kwamba haja imesahau pa kutokea, inajaa ghafla mle, basi linajaa, unapata maumivu na huwezi kwenda popote. Alafu maajabu yake, kesho ukiamka unakuta halipo tena. Lakini pia hili linasababishwa na machafu ya kufanya aliwati na masturbation. Lakini pia Sheikh kumsi matusi, sunna ilivyo, mwanaume ni mtu wa juu. Katika staili 110 zilizoandikwa na ulama, kwa sababu mimi ninayo maneno wazi ya Imamu Shafi, mpaka watu wanaotumia sina lugha ya kueleza, lakini undani wa hilo jambo, maneno ya Imamu Shafi, ya Abu Hanifa nayo na ushahidi wake. Maki mambo yakifanyika leo tunaona hii ya kizungu, huu uzungu umekuja juzi tu, ya muda mrefu sana, lakini ya kheri. Sasa pia inapendeza katika jambo hilo mwanaume awe juu, lakini ile bibie kuwa juu si njia salama, kwa sababu una uchafu utaupokea wewe, ule pia unaleta hatari kwa baadaye, unaleta vitu kama hivyo kabisa. Ama matende ulioyazungumza wewe, miguu kuvimba, ina sababu nyingi, miongoni mwazo ni hizi mbili. Si vizuri kukanyaga chakula. Watu wakila usikanyage chakula. Kile chakula laana yake kukanyaga, Allah analeta matende, na ili halina shaka. Sehemu ya pili ni makosa kunywa maji kwa kusimama, kwa sababu maji yana sunna zake. Iko hadithi ya kula kwa kusimama, lakini haina taayidi zaidi, ila kwa kukata kimo, kukaa.
Kwa sababu athari, ukinywa maji ukiwa umesimama, yale maji yanakimbilia moja kwa moja mpaka katika miguu. Miaka ya mbele athari yake inaleta matende. Kwa hiyo matende hayana mji wala pahala. Ukikosea timing tu za sunna, yani maradhi yote ni kuacha sunna. Sallu ala nabii. Swali jingine,
Assalamu alaikum warahmatullah. Sheikh, swali langu, wakati mwingine unajikuta huko puani kuna vidonda vimezuka tu na vinakaa muda mrefu. Sasa sijajua ni upungufu wa nini labda katika mwili, so kwenye pua tu, hata kwenye ulimi unapasuka pasuka pasuka, hata kupiga mswaki inakuwa tatizo pia, hata kula chakula au kumeza inakuwa tatizo. Sijajua labda.
swali zuri. Vidonda puani ni dalili ya homa na dawa yake ni ndogo sana, na saa nyingine ulimi mpaka ukapasuka kabisa ukawa una mistari. Na jamii ya tonsils, chanzo chake cha mwanzo husababishwa na panya. Mara nyingi tunakuwa tunawaachia panya hovyo, wanakanyaga vyombo, basi panya wanasababisha tonsils kuuma. Na tonsils ziko za design hii mbili. Hiyo ni kizungu tonsils, Kiswahili maana yake si tusemeje, maumivu ya kwenye koo na shingo. Na hizi tonsils tutumie hilo hilo jina la kizungu kwa sababu bado la Kiswahili hatujalipata. Kwa Kisambaa yanaitwa matumbwa. Tonsils zipo za juu na chini. Za chini zinasababishwa mtu kuingiza kitu cha baridi kooni kama maaskirimu, mabarafu, inachangia pia tonsils kuuma sana. Za pili zinavimba umu, mtu anakuwa hivi, na zina hatari mtu maishani zisirudi akawa tayari sura yake imeharibika. Lakini hizi za pili mtu itakiwa kama zitamtokea aumwe mara hii tena, aumwe mdogo. Akiumwa mtu mzima huwa inakuwa sababu ya kifo kwake. Ni maradhi hatari sana. Vidonda vya tumbo ni homa za usiku, na dalili yake mtu mwenye vidonda tumboni hata mkojo wake ni mchafu, unatoa harufu sana, utafikiri kana maharage. Huyu ana homa. Sasa vile vidonda kutoka si jambo zuri, nisikilizeni kwa makini. Vile vidonda kutoka si jambo zuri, lakini ndo zimetoa homa. Yaani vile vikitoka, ile homa inaotokota ndo imekwisha mwilini. Ghafla mtu anajisikia kama sijisikii vizuri, akitokwa na vidonda nafuu. Na hivi vidonda vinatoka sehemu karibia tano. Sehemu ya mwanzo inategemea sana humu. Huyu bwana alisema ni upungufu wa vitamini gani? Mtu akiwa na upungufu wa vitamini D pamoja na C ndo huwa anakuwa na vidonda vyeupe, hasa hasa vitamini B anakuwa na vidonda vyeupe huku na midomo inachanika. Hii ni upungufu wa vitamini B na vitamini D, vitamini B, sorry, vitamini B, sawa eh? Mtu akiwa hana vitamini B, kumetengenezwa mpaka vidonge vya vitamini B na hata tangawizi inaongeza vitamini B. Na mtu akiwa na upungufu huu, kama ni mama ananyonyesha mtoto, manake yule mama kuna vitu hali, kwa sababu lazima upate mboga mboga zinaita vitamini B, vegetable, tena zile ambazo hazijawiva sana, matunda. Sasa mtu amekuwa mchache wa kula vitu hivyo, ima pengine anakula vyakula vya wanga tu au vyakula vya protini tu, vyakula vya mafuta, lakini asili ya matunda matunda hapati. Basi hata yule mtoto akinyonya naye anakuwa na matatizo ya vitamini B mpaka akue. Kwa hiyo huharibika, hata kama ni mwanamke mrembo Anatoka vidonda havipendezi. Ama hii kuota matatizo katika ulimi ni mtu mwenye kukithiri na homa na ima halali na neti, na kila siku tunahamasishwa kufukia mashimo, kuchoma maghala moto, tusindikize takataka kwa ajili ya kumshambulia Anopheles. So wanavyokuuma na kuwekea wadudu wale wadudu, sasa zile seli hai zikipambana, unakuta wewe hukai, lakini lile homa lazima lioneshe kutoka. Na dalili ya kuwa wewe, karibia watu wote wagonjwa kwa sababu hawafanyi yoga na exercise, mazoezi ya viungo. Na ukijua wewe ni mgonjwa, anza kurukaruka sana, kurukaruka, utaona tumboni kuna kwa kubaya kama utaka kutapika. Dawa yako ni kuendelea mpaka ile hali itoke. Kwa hiyo watu wengi wanatembea na homa, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula vinaleta homa, kama ukila machenza kwa wingi, yale yanaleta malaria. Vyakula vikali kwa wingi ukivila. Sasa tuna homa hasa sisi watu wa Dar es Salaam, kwa sababu hatutoki sana masafa. Kwa hiyo mara nyingine ile homa inatoka sehemu zifuatazo. A, inaweza ikatokea mdomoni. Kidonja cha vitamini B kinakata mdomo, kinakuwa cheupe. Cha homa ni vidonda tu vinakuja vinajazana mdomoni au hapa katika pua au ndani ya pua vinaota. Kuna kitu tofauti wanakiita nini watu wa Kenya? Kitaalamu kinaitwaje mpaka mtu anashindwa kupumua? Umesahau. Ni nyama zinaota puani. Watu wa Kenya nini? Sinus. Na hizi zinakurithi kwa sababu watu kama wakule ama kila anayeongea sinus zimemkamata. Ni nyama zinaota mpaka hata kupumua inasumbua. Hiyo mbali, sio vidonda vile. Mtu anapumua kwa shida kama mwenye pumu, hana pumu, ni sinus. Kwa hiyo hivi vidonda ni homa zinatoka. Kwa hiyo vinaweza vikatokea huku au hapa jirani au ndani ya pua au vikaota kwenye ulimi. Japo ulimi una jambo tutakuja kulizungumza hekima yake. Ulimi wenyewe ukienda kutema mate ukutani, ulimi unauma. Tutakuja kueleza hekima yake baadaye. Sasa acha ulimi ule, tunataka ulimi wenye madonda ule. Ni vidonda vya usiku. Na sehemu nyingine inayotoka ni sehemu ya aibu, sehemu ya haja kubwa. Mtu yakatoka madonda mengi, asikasirike, ndo homa inaondoka hivyo. Ndo homa inaondoka hivyo. Tumepata faida eh? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni katika HIV. Nataka kujua kwa sababu baadhi ya njia za kuambukizwa HIV, ukiacha masuala ya hayo ulosema, ni mengine kwamba kwenye kuchangia vifaa vyenye ncha kali maybe and so on. Sasa kama mtu alisha kitumia kile kifaa kikamjeruhi ambaye ni mwenye maambukizi, itachukua muda gani yule mdudu kwamba atakuwa pale kwenye kile kifaa hayupo tena, kwa maana yake atakuwa amekufa? Lakini pia hilo swali la kwanza. Swali la pili, katika maambukizi ni kwamba tu kwenye damu, kwamba ukishagusana damu na mtu mwenye maambukizi ndo maambukizi tu, au hata kile kimiminika kinachotokana na yeye, maybe mate, mkojo and so on, au ni vipi na vipi katika hayo? Basi nisiwe na marefu.
Tukirudi kwenye upande pia wa mashaitani huko, utamsomea mgonjwa naye atakuwa naye anasoma. Wakati akiwa anasoma, wewe qari unatakiwa ufanye nini? Unyamaze au atakiwa ufanye kitu gani? Na swali jingine, mtoto amezaliwa ni mzima, lakini baada ya kufikisha miezi 5 mpaka mwaka, unaona baadhi ya viungo vinapinda. Hiyo inasababishwa na nini na tiba yake ni nini inshallah?
Swali langu mimi Sheikh bwana, nilikuwa nataka utuelezee au utufafanulie yani vidonda vya tumbo namna gani ya kuviepuka, kwa sababu ni ugonjwa mbaya sana ambao unatesa watu. Kwa hiyo nataka tujue kwanza madhara yake, alafu namna gani ya kuepuka.
Maswali mazuri sana. Shamiri kauliza swali zuri. Kauli yenye nguvu, mdudu wa HIV wanasema akitoka nje sekunde nyingi kashapoteza maisha, akiishi nje ya ile damu inayotembea. Kuna damu moto na damu baridi. Hata simba ukimfuga, ukimchinjia ng'ombe au ukamletea nyama, huwa chakula kile hakipendi, anataka damu moto akamate ndo ale. Na yule mdudu akitoka muda mchache kashapotea. Ama mdudu iwe mbu, akimnyonya yule mdudu mwenyewe alonyonya naye anakufa hapo hapo. Hachukui muda, hachukui muda. Na ndo maana tumesalimika, japo sio njia salama sana. Tumesalimika saluni, kwa sababu wananyolewa wenye ukimwi na wasiokuwa na ukimwi. Kwa ikitoka nje mara moja. Lakini ule mgusano wa papo kwa papo anavuka tu, ile vile vile inamuingiza katika mwili. Baadhi wakasema anakaa kaa kidogo, lakini kwa sababu ni ugonjwa wa hatari, bado sisi inahitajika tujikinge kwa hali ya juu sana. Ama haambukizi huyu mdudu kwa njia nyingine yoyote zaidi ya njia ya damu. Ama mate, hii ni masala ya TB na mafua na magonjwa mengine. Mtu wa TB ukikanyaga yale mate yake mazito, hata kukanyaga tu umevaa, TB inaondoka kwa hewa kama zilivyokuwa corona au mafua zukamon. Ama huu ugonjwa mtu anaweza akajamiana na muathirika bila kinga yoyote, na katika kujamiana kuna zitu zinatoka, hatuna haja ya kuzisema, lakini akasalimika asipate. Na wengi yashatokea katika ndoa, watu wameishi miaka mingi, lakini tahamaka kwenda kupima, mmoja akaathirika na mwingine husema Mungu kaninusuru, mchubuko. Na hata mtoto ni ule wakati wa kuzaliwa pia, akizaliwa salama, madaktari wakijitahidi, huwa mtoto anatoka mzima pia vile vile. Sawa eh? Kwa hiyo huu ni damu tu na haukai muda mrefu sana. Nafikiri swali lako nimelijibu sawa sawa. Ama upande wa pili, swali la Sheikh Musa, Qur'ani kama wewe ukisoma basi mimi nyamaze nisikilize. Japo sunna watu wakigeukiana hivi ndo asome Qur'ani, huyu asome na mimi nisome, hiyo ni sehemu ya sunna. Sawa. Hata Mtume alimwambia Abdullah bin Mas'ud, iqra alayya alquran, na maana alimgeukia amsomee. Hii iko. Yule mgonjwa wa majini hasomi kwa kuwa ni mzuri, ana ikhtilafu yule, kwa hiyo lazima tutumie njia ya kumnyamazisha, lakini akiwa hanyamazi si kigezo, bado sisi tutaendelea kumsomea Qur'ani. Na hii kusoma Qur'ani yake si ya kweli, ni yule jini kuonesha kana kwamba yeye anajua Qur'ani, haathiriki, ni muongo tu. Kwa hiyo ukiendelea kusoma washatokea, hawezi kusoma mpaka mwisho, mwisho ana feli mara nyingine. Lakini saa nyingine unamkuta mtu tabia yake na hisia yake, ile hali ikija tayari kashakuwa muoga, anaanza kumsabihi sana Mungu. Ina maana kwa mfano kama wewe sasa hivi ukaona jambo litaka kukujia, lazima subhanallah, alhamdulillah, utajikuta tu unapaza sauti. Kwa hiyo unamkuta mtu ashapata shoki vile anapofanya adhkari, basi akitaka kupandisha anazidi kusoma kwa sauti, kama baadhi ya wagonjwa mnaowaona hapa sasa. Lakini ukimwambia nyamaza, nisikilize mimi, ananyamaza. Kwa hiyo saa nyingine ni akili yake ya mtu kujiwekea vile, tena anaona kama mnasaidiana. Ukimwambia nyamaza, atanyamaza, hamna wasiwasi. Ama majini wakorofi hawezi kusoma Qur'ani kwa sababu wanaichukia Qur'ani. Sheikh Musa, mtoto kukua alafu viungo vyake sio kupinda tu mpaka kukonda. Sababu kwanza ni kupata affect katika ubongo. Ubongo ukipata affect, mtoto anaathirika, viungo vinaanza kutokufanya kazi. Kwa hiyo ni matatizo moja kwa moja kwenye ubongo, na zina sababu zake nyingi, hususan katika malezi ya huyo mtoto, na hasa hasa Mengi yanatokea kumdondosha mtoto kutoka kitandani akapiga kichwa kile, yule bado ni mnyonge, hasa huu ubongo hapa ni dhaifu, na ndio maana binadamu ana hapa panadunda kama moyo, baadaye panakomaa, lakini hapajakomaa sawa, itakiwa muda wote apatie maji. Hapa kuna injini kubwa pia vile vile avae na kofia. Ndio maana juzi nikasema watu wana athari kubwa kutembea kichwa wazi, halikuthibiti. Na haya yote Mtume kufunika kichwa si suna yake, ni suna ya mitume wote. Kwa hiyo asili kubwa ya matatizo ya ulemavu ni ubongo, Sheikh Musa ndo unasababisha hivyo. Mara nyingine ni mashetani pia wanasababisha. Kuna mashetani wanaitwa shaitani jasadia, huwa akimwingia mtu akitoka anaacha kilema. Nafikiri maswali yameisha eh? Alisema nini? Sheikh Abdul Latif jazahullah khair ameuliza swali muhimu sana. Ugonjwa ni hatari, hatuna haja ya kufafanua sasa hivi, lakini sababu zake, kwanza kutumia vitu vya gesi. Leo kuna vinywaji vingi vya gesi, vile vinaenda kushambulia utumbo, utumbo mpaka unakuwa una madonda. Kwa hiyo kifupi, vyakula vya gesi havifai. Pili, hata dawa chungu kali zinaleta vidonda vya tumbo. Tatu, stress, mawazo hayapunguziki. Mawazo hayapunguziki. Mtu akiwa mutawasir al-ahzan analeta athari za madonda ya tumbo. Na pia kula bila ya mpangilio kunaleta vidonda vya tumbo katika mwili, na wama ashbaha dhalik, na zaidi ya hayo. Kwa hiyo tujikinge, na pia kukaa na njaa muda mrefu bila sababu. Mtu daiman hazingatii muda wa kula. La nakul hata najua, hatuli mpaka tuwe na njaa. Sasa ile njaa ikishakuja pale tunakula. Sasa mtu muda wote tu anapitisha muda hali, pia anapata madonda ya tumbo. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.